Ngoma ya kwake Abigail Chams ambayo amempa shavu Harmonize, ngoma inaitwa Me Too. Of course imeweza kudondoka siku ya juzi kwa upande wa audio, lakini pia video yake imeweza kutoka pia ikiwa na uhatari wake, kwa sababu kasi yake ya uondokaji kwenye mtandao wa YouTube imekuwa kubwa sana, na mashabiki wamekuja positively wakimpongeza Harmonize kuweza kurudi kwenye reformu ambayo wamekuwa wamemzoea kwa muda mrefu, lakini pia wameweza kumpongeza Abigail Chams kwa kuweza kuwa msanii ambaye anakuja kwa kasi sana Tanzania. Ni mmoja wa female artist ambao wamekuwa wanafanya poa kila siku, ambayo inakuwa inaitwa leo kwenye game letu la muziki hapa Tanzania. So ngoma hiyo imetoka juzi na mapokezi yake yalikuwa ni makubwa sana kupitia mtandao wa YouTube. Mashabiki walikuwa wamefurahia sana ujio wa ngoma hiyo na inaonekana wameipokea vizuri sana. By the way, mwaka huu Harmonize ameanza vizuri kwa kuachia ngoma mbalimbali, ngoma kama X ambayo iliweza kutoka, lakini mapokezi yake hayakuwa makubwa kiasi hicho. Akuchukua muda mrefu Harmonize akaachia ngoma nyingine ambayo ilikuwa inaitwa Furaha, moja ya ngoma ambayo imeweza kupokelewa vizuri na mashabiki wake na imekuwa ikifanya vizuri. By the way, this time around ina watazamaji zaidi ya milioni 1 kwenye jukwaa la YouTube also. Sasa ngoma nyingine ambayo imeweza kutoka ya Abigail Chams na Harmonize inaitwa Me Too imeweza kutoka kwa siku ya juzi. Sasa hiyo ngoma tayari imeshaweza kukamata bana kufikisha watazamaji milioni 1 kwenye jukwaa la YouTube. So bana, ni moja ya vitu ambavyo viko very expected na watu walikuwa wanatamani kuona bana ngoma hii inafikisha views kama hizo. Sasa Harmonize tusanua before kwamba mwaka huu ni mwaka kuweza kuja na ile glam bana, glam ambayo watu wengi wamekuwa wakitamani sana kuona inakuja Bongo. Sasa tunataka tukafahamu in short kabisa ngoma ya kwake Harmonize na Abigail Chams how it is, bana iko vipi? Mimi naenda kukusanua bana uweze kufahamu in short kabisa kuhusiana na hiyo ngoma ya kwake Harmonize na Abigail Chams ambayo imeshaweza kugusa bana na imeweza kukamata nafasi ya kwanza kwenye zile ngoma ambazo zinafanya vizuri kwenye jukwaa la YouTube, yani namaanisha imeweza kufika kwenye trending. Also bana, mimi naitwa Chris JR, niambie umependa nini kwenye hiyo ngoma ya kwake Harmonize na Abigail Chams ambayo imeweza kutoka kwa siku ya juzi. Kwenye upande wa video pia imeweza kufanyiwa na director Kenny Beat, imeweza kutengenezwa na producer ambaye inapatikana pale Konde Gang, namzungumzia B-Boy Beat bana. Also umesikiliza hiyo ngoma ya Me Too, niambie umependa nini kwenye hiyo ngoma. By the way, iko nafasi ya kwanza sasa hizi kwenye zile ngoma ambazo zinafanya vizuri kwenye jukwaa lako la YouTube. Mimi naitwa Chris JR Msanua.